Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV? Karibu tena katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Dunia Inasemaje. Na katika kipindi cha Dunia Inasemaje tunaongelea yale yote yanayohusiana na dunia, Afrika, mabara yote yaliyo katika dunia hii tunayazungumzia hapo. Sasa hapa nipo kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kukusisimua, kukupa yale mambo ambayo ulitamani sana kuyajua. Lakini pia unaweza hata ukuwahi kutamani, lakini unaenda kuyajua, unaenda kulisha ubongo wako hapo. Naitwa Olivia Moses, nyuma ya kamera pale tunaye director Majani. Sasa leo ninakuletea makabila sita yaliyopo ndani ya bara la Afrika, yaliyokuwa na mila na desturi za ajabu. Utajiuliza makabila gani haya? Tunaanza na Tanzania. Tanzania tuna kabila la Wamasai na Wahadzabe. Ndiyo. Hapa Tanzania hayo makabila yamekuwa ni makabila ambayo yanafuata sana mila na desturi. Na moja kati ya mila zao ni kula nyama mbichi pamoja na damu. Ndiyo, utajiuliza wanakunywa nyama mbichi na damu? Alafu sasa wao wenyewe Wamasai wanasema mwanaume anayekula nyama ambayo imeungwa ungwa na maviungo maviungo au imepikwa sana, huyo sio mwanaume. Kwa hiyo wanataka kula nyama mbichi. Lakini pia wanakunywa damu. Damu ya ng'ombe na mbuzi. Na damu hizo zinanywewa na wale wazee ambao wametoka kunywa vilevi, wanapata zile hangover. Kwa hiyo inasaidia sana kukata hangover hizo. Lakini pia hutumia kwa wale wanawake ambao wametoka kujifungua, hutumia pia damu hizo mbichi. Lakini pia vijana ambao wametoka kutairiwa. Kwa hiyo hizo damu mbichi, hiyo damu mbichi hiyo inatumika kwenye kufanyika kwenye kazi hizo hapo nilizokupa. Lakini pia kwa hapo kale Wamasai na Wahadzabe walikuwa na desturi ya kwamba huwezi kuoa au kupewa mwanamke kama haujaua simba. Yaani wewe huwa simba ili upewe mwanamke, tujue kwamba wewe una nguvu ya kuweza kumlinda huyo mwanamke. Lakini pia tulikuwa tunasikia zile tetesi za zamani kwamba Wamasai hawafi, mbona hatujai kuona msiba wa Wamasai? Basi hapo kale Wamasai walikuwa wana anapofariki Mmasai, wanachokiamini ni kwamba baada ya Mmasai kufariki wanamrudishia sifa na utukufu Mungu. Sasa wanamrudishiaje? Basi Mmasai huyu atakapofariki watampaka mafuta ya wanyama, nikizungumzia labda ng'ombe, alafu wataenda kumtupa sehemu kwa ajili ya wanyama kula nyama hiyo ya mwenzao ambaye amefariki. Ni katika hali ya kutoa sadaka yao kwa Mwenyezi Mungu, wakiamini kwamba wameyatoa maisha ya ndugu yao. Hawa ni Wamasai pamoja na Wahadzabe. Sasa tutoke hapo Tanzania tunaenda mpaka Afrika ya Magharibi. Hapa nazungumzia kabila linaitwa kabila la Fulani. Kabila hilo la Fulani kutoka pale Afrika Magharibi, mwanaume lazima apewe kichapo anapotangaza kutaka kuoa, lazima atokee mtu mzima ambaye ni mzee katika jamii hiyo ili aweze kumchapa kipigo kile cha mbwa mwitu kile. Anampiga kipigo kizuri kabisa yule aliyetangaza ndoa. Sasa ili tuweze kujua kwamba wewe uko tayari kuoa, baada ya vile vichapo utakiwi kutoa chozi, utakiwi kulia, yani utakiwi kuonyesha machungu yoyote. Kwa kufanya hivyo utapewa mke. Hiyo ni mila na desturi ya kabila linaitwa kabila Fulani kutoka pale Afrika ya Magharibi. Hilo ni kabila la pili. Nimeama kutoka Tanzania kwa Wamasai na Wahadzabe, nimehamia Afrika ya Magharibi kwa kabila linaitwa kabila Fulani. Sasa ninaenda Uganda. Uganda kuna kabila linaitwa Banyankole. Ili kabila bwana, binti anapotangaza kusema mimi nataka kuolewa sasa, nimeshakuwa mkubwa, mimi najitegemea sasa, jamani nataka na mimi niolewe nipate hiyo neema na baraka hiyo, basi itabidi apeleke mchumba nyumbani. Na akishapeleka mchumba nyumbani, yule mchumba sasa, ili tuweze kumpima kwamba yaliyomo yamo, shangazi wa binti atalala na kijana huyo ili kuhakikisha kwamba binti yetu haendi kumbwela mbwela huko, anaenda kwa mwanaume ambaye ni hodari. Sasa shangazi wa binti ataingia ndani na mkwe wao ambaye ni mwanaume wa huyo binti. Watafanya ya kufanya faragha upande wa tendo. Baada ya hapo shangazi atatoka nje kwa ajili ya kuihabarisha jamii kwamba bwana, huyu kijana ambaye anataka kumuoa binti yetu amekamilika. Lakini hao Banyankole wana tabaka linaitwa tabaka la Wahima. Tabaka la Wahima wana desturi ya kwamba mwanamke mnene ndo mwanamke mrembo. Sasa wana desturi ya mwanamke akitaka kuolewa ni lazima atalishwa na ataogeshwa vizuri sana wiki moja kabla ya ndoa yake. Ataoga maziwa, atakunywa maziwa, atakula nyama nyingi sana, kwa sababu wanachokiamini kwamba mwanamke mnene ni mwanamke ambaye ana mvuto kuliko mwanamke mwembamba. Na endapo kijana akikubali kumchukua mwanamke huyo mwembamba, basi atapunguziwa mahali, kwa sababu wanachokiamini mwanamke mwembamba ametoka kwenye maisha duni.
Ndio, sio maisha safi, ni maisha duni. Hiyo ni au ni Wabanyankole kwenye upande wa tabaka la Wahima. Natoka hapo naenda kwenye kabila la Suli. Hao wanatokea kule magharibi ya Ethiopia. Ndio. Hawa sasa nao desturi yao huwaga wanaandaa sherehe. Wanaandaa sherehe nzuri kabisa, wanacheza na mikuki, wanarushia na mikuki, yani wanacheza haswa. Sasa hapo lengo ni kwamba mmoja afe. Utashangaa hiyo desturi. Mmoja anatakiwa kuondoka, na anapotokea anafariki mmojawapo, basi atachomwa moto na majivu yake yatafanyika kama kiungo cha vyakula vyao. Sherehe nzuri kabisa pale, watacheza, wataimba, watapigana na mishale, ngumi, nini, ili apatikane mtu ambaye atakuwa kama chambo. Akishafariki huyo mtu basi atachomwa moto, alafu majivu yatatumika kama kiungo kwenye vyakula vyao wanavyokula. Hilo ni kabila la watu wa Suli, wanatokea pale magharibi ya Ethiopia. Kuna kabila la Wajaluo. Hawa wanatokea magharibi ya Kenya, lakini pia wako Mara upande wa Tanzania. Ndiyo, Wajaluo. Sasa hawa Wajaluo wana desturi yao moja ambayo mwanamke unapofiwa tunakuta mjane, unapofiwa na mumewe tunakuta mjane. Sasa ni lazima ulale chumba kimoja na marehemu kwa hiyo siku. Na desturi hiyo inaashiria nini basi? Desturi hiyo inaonyesha kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa umetakaswa wewe kuhalalishwa kwenda kwenye ndoa nyingine baada ya mumeo kuzikwa. Kwamba wewe ni lazima utalala na mwanaume. Lakini pia desturi hiyo imekuwa ikifanyika sasa hivi kwa Wajaluo ambao wako kijijini sana. Sasa hivi watu wameelimika, kuna elimu, kuna dini, kwa hiyo Wajaluo wa kisasa kidogo wame upgrade, wazungu wanasema. Hao walikuwa ni Wajaluo upande wa pale magharibi ya Kenya, lakini pia mkoani Mara nchini Tanzania. Kumalizia sasa, twende pale Nyanza. Hii Nyanza iko magharibi ya Kenya. Kuna hii desturi ya wale watu ambao wanajinyonga. Wewe umepata na mastress yako huko, maswaibu yamekuwa ni mengi, ukajinyonga, ukakata roho. Sasa pale ulipojinyonga, iwe ni kwenye mti, iwe ni kwenye kenchi nyumbani, pale ulipojinyonga watakuchapa mpaka uishe. Yani wanahakikisha kwamba wanakutandika. Kama ni juu ya mti watakutandika mpaka watakaporidhika. Alafu baada ya hapo watashusha mwili wako, wataenda kuuzika mbali sana. Na huko ambapo wanakuzika wamepateua jina kama Gunda. Huko wanazikwa watu wote ambao walijinyonga, wametengwa huko. Na kwa sababu gani utajiuliza wanachapwa? Kwa nini wanachapwa baada ya kufariki kwa kujinyonga wanachapwa? Hiyo wanajipa imani ya kwamba tukiwatandika, alafu tukawatoa tukaenda kuwazika huko Gunda, wanaamini kwamba wanaondoa mikosi katika familia ambazo zinaweza zikafanya hivyo kwa kipindi cha mbele. Nilikuwa na makabila hayo kwa siku ya leo. Wamasai, Wahadzabe kutoka Tanzania, Wajaluo kutoka Tanzania na pale magharibi ya Kenya, lakini pia nilikuwa na Wasuli kutoka pale magharibi ya Ethiopia, bila kusahau tulikuwa tuna Wanyanza kutoka magharibi ya Kenya. Tulikuwa pale Uganda, kabila linaitwa Banyankole. Ndio. Lakini hapo hapo Uganda pia tulikuwa tuna tabaka lao Banyankole, tabaka linaitwa Wahima. Bila shaka leo nitakuwa nimekupa baadhi ya vitu ambavyo naamini utakuwa umeenjoy kuvisikiliza, lakini pia utakuwa umejua baadhi ya mila na desturi za watu wa zamani. Kuna nyingine ambazo bado zinafanyika mpaka leo, ndio. Lakini kuna baadhi ya mila na desturi ambazo hazifanyiki kwa wengine kutokana na elimu kukua, upande wa mambo ya dini na vitu kama hivyo. Dunia Inasemaje ndo kipindi ambacho unakitazama kwa sasa. Na naye kuletea kipindi hiki ni mimi Olivia Moses. Kwa kama unahitaji chochote ambacho natamani tukiongea na hatujawahi kukiongea, kwenye uwanja wa maoni hapo andika comment yako. Unataka tuongelee nini? Ama tukufikie, una kitu gani ambacho unatamani Watanzania wakijue kuhusu Dunia Inasemaje? Upande wa kusisimua, kuelimisha, kuburudisha, tutakuwepo hapa. Nyuma ya kamera ni Director Majani. Tukutane tena siku nyingine. Asante.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.